Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana kwa sababu ya upendo wa Kristo. Ninawashukuru sana kwa sababu ya vile mmekuwa mkisubscribe, share, like and comment. Nawashukuru sana, muendelee tu hivyo hivyo, hii kabebi ketu ka grow na Mungu ataendelea kuwabariki na atakuwainua. Na tena nashukuru sana kwa wale wananipigia simu wakiniambia pole kwa my mom, na wengine wanatuma kakitu. Mungu awabariki na watende mema, na ninajua siku inafika, wengine wananiambia niende live na nitaenda, najipanga kwenda live. Kwenda live lazima mumuone tukiwa naye hapo. Kwa hivyo ninajipanga tena kurudi Nakuru ili tukafanye hizo shughuli, na naomba Kito kama atanipeleka. So Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwema sana. Tuko hapa na Kito na tuko hapa na Kito na mambo inaendelea sawa. Karibu Kito.
Karibu ma'am.
Yeah.
Leo Dina, pita hivi. Sijui utapita hivi uende hivi. Dina kwa mtaa huyu sasa ndo uko sawa huko Dina? Ama unataka kupita hivi? Ama kama uko tu sawa ni sawa. Ama unaweza tu kalia hapa hivi. Ataonekana director? Kalia hapa. Kwa our true fan, our true people.
Unasema ulikuwa unaambia mama tuende. Nangojea.
Nani? Ati nani ndo nani?
Ulikuwa unaambia mama ati huyu Dina sijui ni nani.
Oh, hiyo naye nitasema baadaye. Sasa karibu tuko kwa Pastor Nancy Official. Kama hauja subscribe and you are new fan, consider like, comment, share and subscribe so that Pastor Nancy akuwe recommended na watu wa YouTube. Ukilike, ukicomment na ushare na ulike na usahau kusubscribe, Pastor Nancy pia atakuwa recommended sana na atakuwa anawatchiwa na watu wengi. Tunataka pastor apate watu wengi ndio pia aweze kukomboa watu wengi. Behind the camera, beside the camera tuko na Sheila. Bari Sheila. Hi. Leo una smile. Tuambie umepewa uji ama hujapewa? Mshikie hii hapa. Umekula? Umekula nini?
Ongea na mdomo mami.
Sasa unaitwa nani? Shiro, umekula? Yeye amekupea chakula? Umekula nini huko?
Mchele.
Umekula mchele? Ukalala vizuri? Aya, huyu sasa ni sasa ni nani? Ni auntie ama ni unamuita auntie, si ndio? Tutakutafutia wazazi wako tukupeleke nyumbani, sawa? So ulikuwa unasoma? Unasoma class gani? Uko grade ama class?
5.
Ndio grade 5. Ako grade 5. So I think tutaongea na yeye na tutaki tuongea na yeye sana. Sheila, uko aje?
Niko poa.
Uko poa. So tunataka leo uongee na mama, tuongee mimi na wewe na mama. Ndio tuweze mkienda kukaa muende kukaa kwa amani, kwa sababu umeombewa na umekuwa ukitembea tembea usiku nasikia. I think sasa uko relax, si ndio? Yeah. Shiro, usijali mambo yako tutasort, sawa? Karibu pastor.
Asante sana. So nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwema. Kitu vile uliniita kwa sababu ya Sheila. Hakika si Mungu tumemwona. Mungu ndiye anaponya, Mungu ndiye anakomboa.
Asante. Yaani imekuwa Pastor Nancy, imekuwa long story. But Mungu tusema Mungu ni asante.
Kwa hivyo wakati mtu amekombolewa tunashukuru Mungu kwa sababu tunajua sasa mapepo haina nafasi tena. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu najua Sheila ataenda shule, atasoma na ataenda mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
So nili request wakuje na ukuje na wao ndio tukaweze kuongea kidogo. Kwa sababu nilikuwa naongea kwa hiyo ya Kitu TV ya.
Kwa hizo video,
Nikasema sometimes watoto wakipata mimba, sisi wamama tunasikianga tukiwa mad sana. Kwanza kitu ya kwanza unaona uko ni shame. Kitu ya pili unajua unashindwa utafanya nini society. Walimu utawaambiaje? Watoto utawaambia wanafunzi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati kitu kama hii inakuja, mama ndio anakuanga sasa lazima ajitie nguvu ndio akaweza kushikilia mtoto wake na akaende kwa hiyo journey. Na nashukuru sana kwa Mama Sheila. Wakati huu mwingine nilisikia vile at least, lakini nataka unajua tuna Wamama wanatuwatch pale na maybe wamepitia katika hiyo journey na maybe watakuja kupitia. Ulisikiaje wakati ulisikia mtoto ako na mimba?
Kai, hii ni devastating kwanza sana. Kwanza ukiwa na umefocus sana na shule nini, education ya huyu mtoto, umejipea hopes, ukasema this hii kunihappenia kwa maisha yangu, ningetaka ihappenie Sheila msichana wangu. Unaona? Sasa unaweka effort mingi, unatia bidii zaidi apate ile maisha yenye wewe hukupata. Sasa before I break the news, by the hata hakuwa ameniambia ako na mimba. Ilikuwa imekaa. I think venye ilianza kushow up akaona mama atajua na hana pa kuenda. So she had to tell me. Unaona? Sasa ni kwanza mara ya kwanza nilikuwa zile za he, but ilinishtua, ni mshtuko. Ni mshtuko, but after a while venye alinielezea venye alifanywa na huyo mwanaume akamwachanisha hivyo, so I felt pity for her. Nikasema enyewe yakimwagika Hayazoleki, unaona?
Hayazoleki.
So I had to take it from there. Yeah.
Okay, pia niko na swali, Pastor Nancy, nitakusaidia kuuliza pale. Unajua hii mambo tukienda kwa ukweli, hii mambo, huu mwendo hatujaumaliza. Bado huu mwendo unaendelea.
Sana, najua yenye yamebaki ndio we
Yenye yamebaki ni mengi kuliko yenye tumefanya. Kwa sababu kama huyu hangepotea, tungekuwa tushafanya ile yesa yenye imebaki. Lakini tulisema hatuwezi fanya yale na hayuko. Ukiangalia mpaka saa hii hatujai jua sisi wenyewe tukajua mtoto ni wa nani. Umenielewa?
Liam.
Liam ni wa mwalimu ama ni wa Pati. Of which mambo mengine hatuwezi kuja kuongelelea hapa.
Yeah, true.
Hiyo ni mambo tuta take to time pole pole tuweze kuja kujua hii mambo, ndo tukuje tukujua mbele, ndo pia mama Sheila akae in a good way, ndo pia Sheila akae akijua, sababu ye mwenyewe pia anajicontradict, Pastor Nancy. Na another thing mimi ningependa kuongea kitu ingine, mimi sasa nataka mkienda nyumbani kusikuwe na mzozo, Kusikuwe na majibizano.
Hata hakuna.
Ama naongea vibaya, Pastor Nancy? Isikuwe wewe maybe unamwambia wewe ni mtoto mjinga tu, maybe ulikuwa umepotea, maybe ulikuwa ama mheshimu na pia akuheshimu. Sawa Sheila? Heshimu mama yako. Sawa?
Na asikuwe na fiche, asinifiche mambo.
Kitu ikiwa mwambie mam, hii na hii naisikia, nifanye hii ama nisifanye hii, hii ifanyike ama yani, kuwa na ile kuwa in a free way. Mambo yako mbele mengi yenye maybe wewe unajua na yenye haujui, na yenye sisi tunajua na maybe hatujui. So tunataka tuseti maisha yako ikuwe nzuri, na hata pia ukienda kufanya exam tunakuombea upite. Sawa sawa. Yangu mimi nime Ingine ikikuja nitakata.
Umesikia vile umeambiwa? It's communication is very vital. It's very, Yeah, It's very important.
Very important. Very.
Wakati unataka kwenda mahali, communicate with your mom. Mwambie mom, nataka kwenda mahali fulani. Si ndio? Nataka kufanya hivi mom. Mom, unaona hii idea aje? You know, wakati mna communicate, shetani aweza kaingililia kati. Lakini the moment unanyamazia na unafanya kivyako, sometimes wasichana wanafanyanga hivyo, unakuwa kivyako na sometimes sasa kuna shida nini yani kitu kibaya tena yani kikitokea unashindwa utasemaje, you know? Ni vizuri, communication is very important na kuheshimu mama. Hapa kuna neno iko hapa in the book of Waefeso 6:1 inasema, enyi watoto watiini wazazi wenyu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Umesikia hiyo? Ati enyi watoto waheshimuni wazazi wenyu katika Bwana, si ati ni kitu ingine nje ya Bwana, katika Bwana, kwa sababu hii ndio amri kuu ambaye yenye ahadi, upate kuongezewa siku nyingi. So wakati unaheshimu mama yako, hata huyo mtoto wako atakuheshimu. Saidi utarespect mama yako, hata huyo mtoto wako ana grow atakurespect. No, ya dunia ni ya dunia, ni hapa hapa. Ndio nakutanga kuna watoto wanapiganga wazazi wao, na ye akizaa anapigwa double. Unapigwa double kwa sababu it is a curse. Kama ulikuwa natusi mama yako, wewe na wewe unatusiwa mara mbili.
Ama zaidi.
Ama zaidi, ndio usikie ule uchungu mama yako alisikia. So kukaa na mzazi ni kitu very important, na kumtunza, na usitake tu aendelee kukasirika. Akikwambia Sheila, hii ni kitu kibaya, wachana naye. Juu hata yeye si alipitia, tulipitia utotoni, tukapitia usichanani, tunajua zile mambo zinakuanga. Wakati anakuambia kitu unasikia na unajua sasa sitaaibisha mama yangu. Na mtu anasemanga Sheila, ya kwanza niliaibisha mama yangu, sasa nataka awe proud, nisome, nisimame na akaweze kuonekana hata hiyo muji wenyu wale waliongea mambo yako, yeye msichana alizalia shule, alifanya nini, alikataliwa, alifanywa nini, watu wanaongeanga yani wa prove wrong, usome na ukisoma ukimaliza, wao wenyewe watasema haya, tulikuwa tunaongea mambo ya huyu msichana alizaa, kumbe alikuwa asome, kumbe alikuwa aende mbali. We sasa ndio utafanya watu mpaka waone haya, kumbe hata mtoto akizaa ni vizuri kumsomesha. Watu wengine wanasemanga, ah, si amezaa, we anza sasa kujifanyia vibarua. Lakini unaona mama yako bado anakupenda, umezaa na bado anakushikilia na bado anafanya usome. Kwa hivyo ni vizuri you respect your mama na mkae na amani, umpatie heshima, na wewe bado Mungu atakubariki, si ndio? Na wewe mama, acha nikusomee na wewe yako hapa. Najua Paulo hakukuwa anabakisha. Inasema waheshimuni baba kwanza upate heri. Aha. Nanyi akina baba na mama wako hapo ndani, msiwachokoze watoto wenyu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mama Sheila. Mesikia hiyo ni yetu sasa. Sisi akina baba na mama tulee watoto wetu kwa maonyo ya Bwana. Tuwaonyeshe njia ya kwenda kanisani, tuwaonyeshe njia ya kupenda Bwana, tuwaonyeshe njia ya kutii hata wazazi wale wako wengine, kwa sababu nowadays watoto wanasema kama ni mama yangu ndio nitaheshimu, kama ni yule mdika mama yangu atasioni kama ni kitu, unakuta hata wataweza kushika boyfriend yake vibaya, na anaona mzazi anapita. Utaweza kukuta kwa kiti gari imejaa, bado amekaa, hawezi akamsimamia. So hizi vitu ni vitu ambavyo tutafaa tunaambia watoto wetu, kwa sababu sometimes watu wanasemanga hii generation inasema mlipitwa na wakati. Hakuna wakati ilipita mtu. Unasikia Sheila? Kama ni Biblia inasema uheshimu baba na mama yako, inafaa hivyo. Kama ni mama uheshimu mtoto wako katika Bwana, naye inakuwa hivyo. Kwa hivyo na ukiendelea hivyo, najua itakuwa mzuri sana na mtaenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Sheila, usirudi kutoroka kwenyu. Mama, usirudi kutupa mtoto nje. Kikuyu inasemanga ukitupa unampiga na unamrejesha, unampiga na unamrejesha. Si kumwambia enda na uende, enda, enda, enda na uende kabisa. Unaona, tukiwaambia hivyo wanakutana na majambazi huko nje, wanakutana na watu hao, kama yule mama anampatia tena anaitwa Zelfa, alikuwa anampatia nyama ambazo ni bichi. Hizo tunaingiza watoto wetu kwa maspirit. Mtoto kama si maombi anakuwa rude, unaona kama ni mnyama, lakini kumbe si kupenda kwake. Watoto wengi wako hivyo, na watoto wengi unakuta watoto wengi waliingizwa kwa hizo vitu kitambo, na kwa sababu wazazi hawajui, wanasemanga ah, huyu achana yeye alikaa kama mwendawazimu, lakini kumbe mtoto aliingizwa na hakujua. Sisi wazazi tunafaa tuangalie watoto wetu, hata kama tutawacharaza, tuwacharaza tukiwarudisha kwa nyumba. Hata utaweza kumwambia utaenda, na akienda sasa unataka kumfuata, ameenda wapi? Unamrudisha na unamwambia hiyo mambo acha ishe na tukae na amani, kwa sababu lazima mzazi akasirike. Lazima mzazi ni mzazi, mzazi lazima akasirike, mzazi lazima aambie mtoto wake ukweli, hata kama ni inauma namna gani, lazima aongee ukweli juu hataki maisha yake ikue waste. So ni vyema mkae na amani, mkae na amani. Mama Sheila, peleka watoto kanisa. Wacha wajue Mungu, wacha huyu mtoto aendelee kumjua Mungu, wacha aendelee hata kuenda kama kuna kwanga na iza youth wanakuwa wana conference ya wana youth zile wanakuja ku advise, wacha aende hizo. Sasa hapo ndio anaendelea kugrow na ataweza kujua kukaa, si ndio? Sheila, Ukiwa na kitu inakusumbua kwa kichwa, najua sometimes watoto, wacha nikwambie, nimekuwa na wasichana na wasichana sometimes wanaendanga na mood. Taweza kuamka leo anakuchekesha, siku ingine unakuta amekuchange mood, unamuuliza ni nini, tuna cope na hizo situation juu tulikuwa hapo tu hata sisi. Si kumpigia makelele ukimtukana nini, maybe ukimtukana mtoto wake, maybe ukikasirika, maybe namwambia hata mtoto wako, hata ulikuwa umejiingiza kwa huyo mwalimu, unachimbua ile kidonda, inaenda kupona. Wacha mtoto mpende, usimkumbushe ya kale, penda hata huyo mtoto bado unampenda juu kama umpendi ungekuwa uliambia Sheila kitambo aende na mtoto wake, lakini kwa sababu nawapenda ndio unaangalia hata huyu mtoto na hii mambo isi imetokana juu ulichukua mtoto ulikuwa nataka kurudisha. Mama, hata kama ni mimi ningekasirika kwa sababu haya kutupa mtoto mama, unapelekea mtu ambaye alikataa mtoto wako aje. Nilikuwa na hiyo kesi siku ingine, mtu msichana amezaliwa na amezaa kwa nyumbani, akaolewa na bwana. Yule bwana hataki huyu mtoto, lakini mama anataka kukaa kwa bwana, mtoto akae ushago na mama yake. Nilikuja nikamwambia, wewe uko na kichwa mzuri, wewe mama, utawezaje kupenda mwanamume kuliko mtoto wako? Kwa sababu hata kikwetu Kikuyu inasema ukipenda mtoto upende mpaka nani mke, unapenda mpaka mtoto,
Ukipenda bibi unapenda
Penda ng'ombe na kamba yake.
na Kamkanda yake. So niliongea na huyo mama mpaka huyo mama aka understand na akaambia bwana yake kama si mtoto tutakaa na yeye, mi nitaenda kwetu. Na sasa wako na furaha. Tusifiche watoto. Wasichana, we uko hapo, hata kama uko na msichana na mtoto, wacha kujipeleka kwa kijana hivi ati unafichanga mtoto wako, ulimwacha kwa mama yako na unajifanya ati mimi ni msichana na hata unapeleka kijana kwenyu nyumbani. Ukimpeleka kwenyu nyumbani, mnafanya dini na mama yako, unaficha mtoto, na siku ile atajulikana. Na hii dunia ni dunia. Kijana atakuja akae kule, aende kwa shopping center ya kwenyu, ambiwe hata huyu mtoto msichana ako na mtoto. Tusifiche watoto, mtoto ni baraka. Fichua mtoto, mtu akitaka msichana wako wacha apende mpaka huyo mtoto wako, si ndio? Na ndivyo hivyo mambo iko. Kuna mzee alienda msichana, si unajua wasichana wakikuwa slim, eh? Hata akiwa na miaka ngapi anaonekana ni msichana.
Msichana.
Akakutana na mzee na wakapanga mpaka harusi. Kumbe msichana alikuwa na watoto wangapi?
Watano.
Watano. Kijana akienda kwa anaambia hao ni brother zangu na sister zangu Na ni watoto wake.
Na ni watoto wake.
Wakaficha mpaka mama yake. Wakati walileta ratio, harusi ilikuwa ingine moto. Alikuja na wale watoto wakati wa harusi, na ni wakati wa honeymoon, wakati wa harusi, wakati walikuwa nakula, ndiye aliletewa hata hawa mama. Sasa ndio huyo, hata hawa ni wako. Huyo kijana alikaa kama kuwa mwenda wazimu, Na saizo amesaini marriage certificate.
Kai. Na hiyo ndio ilifanya mi nisiolewe. Hiyo ndio sikutaka. Juu unapata mwanaume akijua uko na mtoto anakudharau sana. He thinks you're desperate. Hiyo ndio ilifanya nikajiweka hivyo, nikalea huu Sheila.
Unasikia mama yako hadi nyuma.
Mpaka akafika hapo. Alafu pia nilikuwa naona tena nijiingize kwa marriage ingine adhulumu mtoto wangu.
Aki na siku hizi vile wazee wanadhulumu watoto.
Nikuulize, kama ningependa kuuliza swali. Umekuwa na mtoto wewe?
Mtoto niko na Sheila. Unaona?
Sasa watu wanakudharau sababu uko na Sheila.
Yes. Sasa wanidharau na pia Mungu ameniongezea mwingine.
Huyu si wako.
Hapana, nitaka naye mpaka tupate mama yake. Sasa ndio nakwambia mama. Mimi Nimeongezea kingine wasichana.
Umeongeza kengine.
Sasa kitoo natafuta kijana. Kuna uwezekano.
Kitu utapeana kijana.
Nataka mvulana.
Mimi nakupea kijana.
Sasa nataka mvulana.
Mimi nakupea kijana.
Na unaona vile anakuangalia, nataka kijana.
Na niangalie Sasa nataka kijana.
Nataka mvulana. Nataka watoto wengi.
Sasa lazima jibu hilo swali.
Yes, nitacheka.
Uje nikupee dawa ya kienyeji ukunywe. Niko na dawa zinatengeneza hormones.
Aya, by the way, pia mimi kuna ningependa pia unisaidie pia. Lakini hiyo tutaongea.
Nyuma ya hema ama?
Baadaye, Tutaongea nyuma ya hema.
Nyuma ya hema.
Okay.
Ya, ningependa sana. Alafu pia ningetaka kujua sasa nimepata Sheila.
Na kuna venye maisha yangu inaweza endelea. Sasa juu sasa nishajulikana Sheila yuko. Sasa kuna venye anaweza nizuia nipendane na mtu?
Ah, hawezi akakuzuia.
Hawezi nizuia.
Hawezi akakuzuia. Bora useme uko na shida.
Umenipa ruhusa. Are you ready to call someone else daddy?
Maybe, if you are okay with it.
Yeah, thank you. You're happy for me, isn't it?
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Ah, why not? Unajua huyu atagrow na ataenda atakuacha. Kwa hivyo ni vizuri kujitafutia mtu.
Yeah, by the way.
Eh. Unajua wakati ukizeeka tu utahitaji mtu akuongea na yeye. Juu wanaendanga wanawacha kila mtu ako peke yake.
Yeah, by the way.
So ndivyo nilikuwa nasema. Sasa mi ningetaka tu mkae na amani. Sheila kuheshimu na umpende. Unajua tukipenda watoto wetu tutajua vile tutakaa na wao. Umeongezewa mwingine, umeongezewa mwingine. Vile tumekaa na Sheila ndivyo tutakaa na aka kabla kajulikane. Sasa aka kaliachwa wapi?
Kaliko kalipotea njia.
Aka ni kile tulisema tuliokota kwa msitu.
Ninajua hivyo lakini sasa najishindwa. Mama aliacha mtoto aje?
Kaulize kakwambie.
Hata hakutafuta.
Kaulize kakwambie.
Mama alikuacha aje?
Tumetoka kwa gari kwa tawa, alafu tena mama katoka wa kwanza, gari ikaenda kidogo, nikashuka, nikapinduka, sikuona mama tena.
Oh, yeah.
Kauliza, alikama alikaacha kwa gari.
Sasa Ulienda aje kwa forest?
Nilikuwa tu natembea nikajikuta huko.
Ukakuta watoto wengine?
Eh.
Unaona? Kalitembea tembea kajikuta huko kwa forest.
Oh, yeah. Lakini si Mungu anakupenda? Si sasa umetoka huko kwa forest umekutana na mama? Kabla tujue kwenyu, si ndio? Lazima tutaangalia kwenyu mpaka tujue na tukupeleke, si ndio? Mungu atasaidia wazazi wajitokeze. Sawa sawa. Yeah. So Mama Sheila, mimi ningetaka tu kumwambia muendelee kusikizana, communication, na ukipata mpenzi chukua, kwa sababu you have your life, you know, lazima ukuwe na life sasa. So hauwezi ukakaa hivyo. Ukipata mpenzi utaweza hata kuonekana hapa kwa kamera, mtu aseme ndio huyo, ituanze kupigiwa simu, nipatie namba ya huyo msupa, you know?
Wanamtaka, wanataka msupa.
Wanataka. So usijifunge, maisha ni yako na kuna songa mbele, si ndio? Umelea Sheila, anaenda kumaliza form 4, maisha itaendelea. Akikuja kupenda na mtoto wa Sheila bado itakuwa sawa. Najua wanaume pale ni wazuri sana.
Na nimeitwa hadi shosho.
Umeitwa shosho. Eh. Na yeye atakuja itwe guka. Kwani ni gani? Na atakuja na afro. Si ndio? Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu Mungu wetu amekuwa mwema, na ninajua kuna watu wengi watasaidika kwa hii mambo tunaongea hapa. Wengine wana shidango wataongeleshwa na akina nani, lakini wakipata vitu kama hizi tunaongea, unakuta mtu amesaidika. Na ndivyo nimesema, we mama, usifukuze mtoto wako ati juu ako na ball. Chukua msichana, ongelesha, mwambie nilikukanya, nilikupiga, nilikwambia usirukaruke, ndio hii mazao. Kwa hivyo unalea mtoto na kama anasoma anarudi shule, na mtoto atakuwa mtu mzuri sana, juu hata wakizaa wanakuanga na akili. Na ndio unaona Sheila akikaa anaangalia mtoto anashindwa, huyu alikataliwa na baba yake, nitaenda kumpeleka huko.
Mama, wacha nikwambie kitu kimoja. Unaona msichana akipatanga mimba azae, anakuanga mwerevu kabisa.
sana Sana sana.
Yaani unaona sasa anaanza kujichunga kabisa tu hivi. Anajua tu nikikutana na Marcus mimba. Sasa akipatana na Marcus mimba, akikutana na Namu TV mimba. Watu wakubwa kama sisi na hatuwezi fanya vitu kama hizo kwa sababu tunajiheshimu. Na tunaheshimu pia hawa watu wengine.
Na pia mko na kwenye mnaelekea, mwangalii tu hapa.
Tunaona, hatuangalii tu hapa, tunaona mbele.
Hapa.
Such a kind of things. Pastor Nancy, I think utamalizia.
Yeah, kwa hivyo Mama Sheila na Sheila mwenyewe na Shiro sasa, Mungu abariki na endelee kukuinua. Na nimekushukuru sana kwa sababu ya kazi mzuri umefanya.
Pia mimi.
Kuna si nimekwambia wengine wanafukuzanga watoto na wanaenda na watoto, mtoto anapotelea huko nje, lakini wewe umerudisha watoto wako vizuri. Sheila, ujue mama yako amefanya kazi mzuri, umheshimu na muendelee kucommunicate sawa sawa.
Kwa hivyo Mungu abariki sana, Mungu ainue, Mungu atende mema, kwa sababu ni vizuri kuongea na watoto, si saa zote kuhubiri. Sometimes kuna wakati wa kuongea na wazazi na watoto wao ili tukaweza kuwasaidia. Amen. Na tukiwasaidia, najua wanaenda mbali na mambo inakuwa mzuri. Kwa hivyo muendelee kubarikiwa, muendelee kuinuliwa mnapoendelea kusubscribe to my channel, Pastor Nancy Official. Subscribe, subscribe, share, like and comment. Niko na mzito hapa naitwa Kito. Kama ni wa Kito TV, tia subscribe.
Subscribe to Pastor Nancy Official, Mama Derrick.
Yeah.
Yes.
Na Mungu ataendelea kuwabariki. Wacha nituombe.
Okay.
Baba wetu na Mungu wetu, tunalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu ya familia hii walikuja ili Bwana tukaweze kuongea, tumeongea na tunaomba wakabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nainua watazamaji wangu wale wanapitia mambo kama haya, ukawabariki na ukawainue kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Bariki Kito, endelea kumbariki, mpanulie mipaka kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini.
Amen.
May God bless you. I love you.
Thank you.
Thank you, Mom.